Baba alikuwa na shida gani?
Baba alikuwa anaenda shambani akachomwa na kimti.
Ndio.
Baada ya kuchomwa na kimti tukajua ni hali ya kawaida, lakini mguu kaendelea kuvimba. Baada ya mguu kuendelea kuvimba, ni mguu wake, huo ni mguu wake.
Huo ni mguu wake. Aha.
Baada ya mguu kuendelea kuvimba tukajua ni hali ya kawaida. Binti yake anaitwa Agnesi alitoka Dar es Salaam kuja Arusha, akamkuta baba hali yake ni mbaya na kumchukua na kumpeleka hospitali.
Ndio.
Hapo hapo tukaandikiwa barua ya kumhamisha hospitali kuja Morogoro.
Ndio.
Tulikuja Morogoro, tulikaa Morogoro. Wakati wanamrekebisha mguu, daktari akasema huu mguu ni wa kukatwa.
Wakasema huo mguu ni wa kukatwa.
Ni wa kukatwa. Pale pale kuna redio inatumika sana pale Morogoro. Ni redio.
Ni redio. Walisema mguu ni wa kukatwa.
Ndio.
Ile redio ya Morogoro, Top Radio.
Top Radio hiyo hiyo.
Aha.
Tukawa tunaifungulia tunaisikiliza. Baadaye baba akaniambia mbona kama watu wanashuhudia sana. Nikamwambia au nitoroke nikachukue mafuta na maji. Baba akasema nenda nitoroke, kwa sababu tulikuwa hospitali.
Utoroke. Ndio.
Nikatoka haraka nikaja nikachukua, ilikuwa sio siku ya maombi kama leo, nilichukua pale nikarudi.
Ukachukua pale Top Radio.
Nikachukua mafuta hapa.
Ulikuja huku Dar es Salaam.
Ndio. Ndio ilikuwa siku ya kwanza.
Ah.
Nikachukua mafuta nikarudi nayo Morogoro.
Ndio.
Baada ya kurudi nayo Morogoro, wakati ule mguu ulikuwa umeshachinjwa. Umeshatolewa, umeshachinjwa, ndio huo.
Umechunwa. Ndio huo.
Ndio huo umeshatolewa na kidole kimoja. Wakati huo madaktari wanasema mguu ni wa kukatia huku juu.
Wakate wapi?
Huku juu.
Kwa juu.
Ndio. Baba akasema hapana. Baba akasema hapana. Kwa hiyo sasa nikachukua ile mafuta, wakati sasa daktari akishamfanyia usafi. Mimi akishamfanyia usafi, mimi nachukua mafuta na maji, anakunywa na mpaka miguuni.
Akishafanya usafi.
Na mpaka miguuni ndani ya siku tatu.
Ndio.
Wakati walikuwa wanasema mguu hauwezi kupona.
Ah.
Ndani ya siku tatu mguu kaanza kunyauka.
Aha.
Baba akawa na
Ndio huo.
ukaanza kunyauka namna hiyo. Daktari siku hiyo kwa bahati mbaya daktari akanikuta akasema usiweke hiyo ni nini? Nikamwambia ni mafuta ya Mwamposa. Akasema la la la, unaharibu.
Akasema naharibu.
Unaharibu. Nikamwambia ah. Baba akasema basi kwa ustaarabu usio unafanya akiwa yupo.
Ah.
Subiri akishaondoka paka.
Ndio.
Kwa hiyo daktari akishaondoka akishaufunga mguu na ufungua na paka mafuta ya upako.
Aha.
Tuliendelea vile vile, hatukuchukua raundi hata siku 14. Mbili na mile hali ya kujiwasha ilikoma. Na mimi hali ya kujiwasha ikaisha, kwa sababu alikuwa amesema mguu utachukua muda mrefu kupona.
Na wewe?
Mguu kuchukua tena muda. Daktari akawa anashangaa, mbona huu mguu unakauka?
Aha.
Lakini kumbe sisi tunajua dawa. Sisi tunajua dawa.
Ndio.
Baada ya hapo baba alirudi kwa Matias nyumbani wakati mguu unafunga. Nikamwacha nikaenda Arusha kwa ajili ya shughuli zangu za biashara.
Aha.
Nilimefika Arusha, baba ananiambia mbona mguu unafunga? Njoo nisindikize kwa aposto.
Njoo nisindikize.
Njoo nisindikize, nikatoa ushuhuda, mimi sipajui kule. Nikamwambia mzee mimi nitakuja. Ngoja nikimbize kimbize kwanza harakati huku.
Ah.
Basi mwezi wa kwanza umeisha, baba akiwa ananibembeleza njoo nipeleke. Jana sikumwambia hata kama ninakuja.
Ah.
Sikumwambia. Alishtukiza naingia ndani. Nikamwambia leo ndo tunaenda kwa aposto ambao ndo leo. Kwa jana tulipotoka pale tulikuja kulala kwa Matias.
Mmetoka wapi jana?
Mimi
Kwa Matias ni wapi? Hapo Kibaha, eh?
Kibaha. Mimi nimetoka Arusha nikaja kumfuata ili nimlete hapa.
Ukaja kumfuata.
Jana hiyo hiyo mdogo wangu alikuwa anaishi Arusha kule.
Ah.
Kabla ya hapo mdogo wangu alikuwa anaishi Arusha. Baada ya kurudi kumuuguza baba, mdogo wangu akaniambia, wewe ulishasemaga unataka kuuza mafuta ya alizeti. Imepita miaka mitatu. Mbona haufanyi hiyo biashara?
Ah.
Nikamwambia mdogo wangu subiri, tusimamishe msingi mmoja kwanza. Saa hiyo hiyo akaja rafiki yangu mwingine wa muhimu sana akaniambia, ulishawahi kusema unafanya biashara ya mafuta, iko wapi? Nikamwambia nilisemaga lakini sikumbuki. Mimi nipo Tengeru pale, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna mafuta dumu 10 zimeingia, anza biashara. Kirahisi sana.
Pigia Yesu makofi. Baba amepona na wewe umepona kiuchumi.
Baba amepona, ugonjwa wa kuwasha umepona, umepona, mguu ndio huo, umepona sasa hivi.
Mguu ndio huo.
Na amevaa kiatu sasa hivi.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi ya juu. Ona amevaa viatu sasa kwa jina. Waliosema anakatwa hajakatwa tena mguu.
Waliokuharibia maisha wanaharibika wao. Baba, umefurahi?
Hilo namshukuru Mungu pia.
Nataka kushukuru kwanza kwamba Mungu asante kwa sababu sikukatwa mguu.
Mungu asante kwa hilo ambalo ulilonitendea, kwa sababu sikukatwa mguu.
Kwa sababu sikukatwa mguu. Pigia Yesu makofi. Njooni hapa. Wewe unataka kukata mguu.
They were to cut your leg.
Ganzi ni kitu gani?
What is numb?
Mguu ulikuwa unaharibika, unaoza.
The leg was rotten, destroyed.
Ganzi ni kitu gani?
What is numb?
Sema amen.
Say amen.
Simama hapa baba. Alikuwa anaweza kutembea hivyo?
Hapana, hapana, alikuwa anabebwa. Mimi nilivyotoka naye Arusha alibebwa na bajaji mpaka stendi.
Alikuwa anabebwa.
Tulivyotoka naye nyumbani Arusha, kwanza alikuwa hospitali, akachukuliwa na bajaji mpaka nyumbani. Alipotoka nyumbani akachukuliwa na bajaji mpaka stendi, akachukuliwa na basi tena mpaka Morogoro mjini. Morogoro mjini akachukuliwa na basi mpaka hospitali.
Mnambeba. Mnambeba.
Tunambeba. Mguu ulikuwa una hali mbaya.
Sasa aliyemponya babako ni nani?
Ni Yesu.
Kama amemponya hivyo, hiyo ganzi ni kitu.
Sio kitu.
Ulikuwa umevimba. Watu wanateseka sana.
People are truly suffering.
Kidogo tu mwiba.
It's just a thorn.
Wewe unaona ni mwiba, kumbe sio mwiba.
You see a thorn, but it's not a thorn.
Ulikuwa umeona kazi yake.
It has its own work.
Leo chochote kilichoingia kama kitu cha kawaida kwenye maisha yako hakikuwa cha kawaida, tunakiharibu kwa upako sio wa kawaida.
Today, anything what entered in your life as a normal thing is not normal. We destroy it with extraordinary anointing.
Tunakiharibu katika jina la Yesu Kristo.
We destroy it in the name of Jesus Christ.
Wale waliokituma kiwarudia wao mara saba.
Those who have sent it, may it return to them 7 times.
Utukufu kwa Mungu aliyekuponya.
Glory to God who have healed you.
Rehema za Mungu ziko juu yako.
The grace of God upon you.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kwa Yesu yote yanawezekana.